Inamkera, anakerwa na kwamba tukimpata kazi yake moja atasimamia hiyo. Tunataka rais wetu anajua kuna mchezo tumechezea chezea katiba kidogo, na hiyo inamkera. Akipata nafasi, akipewa nafasi na wananchi wenzake, atalisimamia hili la kucheza cheza na katiba. Tumeona utaratibu, sheria za nchi watu wanajaribu kuendesha nchi bila kujali sheria za nchi, kuendesha tu mambo bila kujali sheria. Tunataka mtu wa kuwa kiongozi wetu ambaye hiyo inamkera. Huwezi kuendesha nchi bila utaratibu wa sheria. Watu hawatajua kesho kutatokea nini, na watu wanataka wajue. Wanakaa katika majumba yao, wanajua wanatawaliwa na sheria, kwa hiyo hawana wasiwasi. Zamani tulikuwa tuna kitu kinaitwa miko ya uongozi. Nyingine ziko zilikuwa wakati wa tano, ziko zinaitwa kanuni tu za tano. Na kanuni moja ya tano ambayo baadaye tukairisi katika CCM au tukarithisha CCM inasema rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala sitapokea rushwa. Msije mkadhani kwamba wakati wa awamu ya kwanza palikuwa hapana rushwa. Ilikuwa, lakini tulikuwa wakali. Tulikuwa wakali sana. Siku za mwanzo kabisa kabisa, kwa sababu tulitaka watu wajue. Tulitaka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali au na watoa rushwa. Mwanzo kabisa wa kujitawala tulitaka kila mtu ajue. Tukapitisha sheria kwamba mtu akila rushwa, kiongozi wetu unakula rushwa, aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manzi ganyanza, wote wote watapata msukosuko. Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria kwamba ili tuwafundishe watu hawa kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kuthibitika mahakamani kwamba kala rushwa, akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24. Hawapendi mtu kutandikwa, hata mimi nilikuwa sipendi. Ndio, lakini nilikuwa zaidi, nilikuwa sipendi rushwa, nilikuwa nachukia zaidi kuliko kumtandika mtu. Rushwa ni adui wa haki. Mkishakuwa mna rushwa, watu masikini hawana kitu. Serikali lazima itishe wala rushwa. Kwa hiyo mimi sipendi kutandika mtu, lakini rushwa nachukia zaidi. Kwa hiyo tukapitisha sheria. Majaji hao Uingereza hawapendi, nasema kwanza hawapendi, tumewekea adhabu ambayo wao hawana hiari nayo. Pili ni kutandika, na hawapendi kutandika. Tatu, wanamheshimu sana mheshimiwa yule aliyehongwa. Ndio.
Basi wakatafuta tafuta njia wakamwachia, pamoja na kwamba wamemfunga aliyemhonga huyo, wakatafuta njia wakamwachia, kwa sababu sheria na haki ni vitu viwili mbalimbali. Usikia? Haki. Na utoa mfano huo kuambieni tulikuwa very serious. Tulikuwa very serious. Safari moja Mgiriki mmoja alipita pita humu, anajitapatapa humu, anasema mimi Tanzania yote, serikali yote ya Tanzania iko mfukoni mwangu. Sasa mshenzi sana. Serikali yote ya Tanzania iko, ana mfuko mpana kiasi gani? Sasa mniwe radhi, ingawa anasema lazima kuendesha nchi kwa mujibu wa sheria. Kana huyu mshenzi anasema hivi. Nikajua anahonga watu. Hawezi kusema hivyo bila kwamba anahonga watu. Lakini vigumu sana kumpata. Kwa lakini hata hivyo nitamfundisha. Nikamtia ndani. Nikamtia ndani. Nikatiwa msukosuko hapa, nikatiwa msukosuko hapa, mwalimu mwachie. Nikamwambia simwachii, hana adabu. Mzee Kenyatta akaniletea ujumbe, bwana huyu mtu tunamfahamu, mwachie. Nikamwambia simwachii hata kidogo. Simwachii. Siwezi kumwachia, hana adabu. Anasema serikali yangu yote iko mfukoni mwake. Simwachii hata kidogo. Nikamwambia huyo aliye mama aliyetuma na Kenyatta, akamwambia nenda mwambie mzee, namheshimu sana lakini huyu hatoki. Siku moja niko Msasani pale, nikaambiwa anakuja, kuna ujumbe, anakuja baba askofu kuja kukuona. Basi anatoka wapi? Anatoka Kenya. Akaja baba askofu wa Greek Orthodox Church. Unajua akaja Msasani kwangu pale. Kaambia bwana na ujumbe wako. Kaambia njoo tuende katika chumba pale Msasani na kachumba kangu kadogo pale. Kaambia njoo tuende katika chumba kangu. Nikamchukua tukaenda katika kachumba kangu kale, akanipa barua. Naisoma barua inatoka kwa Askofu Makarios wa Cyprus. Mwalimu, tafadhali umwachie huyo. Umwachie huyo mtu. Basi nikamwambia baba askofu, tazama baba askofu, huyu mtu mshenzi, nadhani hata nyinyi mnajua kwamba ni mshenzi. Sasa wamenifuata watu wengi pamoja na kaka yangu, sababu kaka yangu alikuwa na marafiki zake Magiriki, wakanifuata fuata hapa Christmas, wakajazana tele hapa. Nikaambia kaka yangu acha hiyo bwana, au hawa mimi sikubali. Nikamwambia wamenifuata watu wengi kutaka nimwachie, nimekataa. Pamoja na mkewe kaja kwangu. Kaambia siwezi kumwachia, mmeo mtu wa ovyo. Sasa baba wewe umekuja, baba askofu, barua yenyewe ya baba askofu Makarios. Sasa siwezi kukupeleka mikono mitupu. Mpelekee habari baba askofu Makarios, mwambie hivi, mwalimu yuko tayari kumwachia, lakini mumhamishe East Africa, arudi Cyprus, akae asionekane tena East Africa. Nikaletewa assurance ile na baba askofu, nikamheshimu, tukamwachia. Sijui kama aliwahi kurudi, lakini sikupata kumsikia tena. Nawaambieni hadithi hiyo kwamba hatukuwa na utani utani juu ya mambo ya rushwa, hatukuwa na utani na mtu. Rushwa ni jambo hatari kabisa. Huwezi kununua haki. Haki hainunuliwi. Thamani yake shilingi ngapi haki? Lakini sasa tumetikiswa ufa mmoja mkubwa. Rushwa ya Tanzania siku hizi haina aibu. Tanzania natembea tembea nje. Natembea, kuna watu wananiheshimu heshimu kidogo huko nje. Natembea tembea huko. Na watu wananiheshimu heshimu kwa sababu tulijenga kanisa hapa kana heshima heshima hivi. Sasa kananuka.
Kananuka. Nazungumza habari ya kutokusanya kodi. Kutokusanya kodi, wala msifikiri hii kutokusanya kodi ni sifa moja ya viserikali corrupt popote pale. Popote. Wala usifikiri ni Tanzania peke yake au Kenya peke yake, hata Italy pale. Italy serikali hii zilizotoka hizi, wana mzigo wa madeni. Hawatozi kodi. Serikali corrupt popote haitozi kodi. Serikali corrupt inatumwa na wenye mali, inawafanyia kazi wenye mali. Serikali corrupt inawezaje? Imwambieje mwenye mali? Imwambie ni utalipa, usipolipa utakiona. Atacheka tu huyu. Ataambia unaniambia hivyo wewe? Kesho siji basi. Serikali corrupt haikusanyi kodi. Itabaki kufukuzana fukuzana na vijitu vidogo vidogo mabarabarani hivi basi. Hii ni jambo, ni sheria kama ile ya kwanza niliyowaambieni. Ukianza ubaguzi mtaendelea moja kwa moja. Hamna mahala kusema simama hapa. Mkishakuwa corrupt mtaabudu wenye mali. Mimi ni Mkristo, sijui Qur'ani inasema nini. Lakini msahafu wa Kikristo, Injili ambayo na Waislamu wanaikubali, Nabii Isa maneno yake mwenyewe, huwezi kutumikia mabwana wawili. Moja fedha, nyingine Mungu. Haiwezekani. Utachagua katika wawili hao.